Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Bana, leo kwenye Nyundo Sports tuna habari ambayo imeweza kushika hatamu, habari ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwenye vichwa vya habari kwenye engo tofauti tofauti za kisport. Hapa nazungumzia ndani na nje ya Tanzania, kule East Africa pamoja na Afrika kwa jumla, Ulaya, barani kote. Habari hii imekuwa ikigonga vichwa vya wanamichezo wapenzi wa burudani. Habari ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari vingi ni ile ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, Triple C, ambaye kwa hivi sasa amekuwa hajaonekana muda mrefu kwenye timu yake inapokuwa inacheza uwanjani, ikidaiwa ya kwamba kuna sintofahamu ambazo zipo, na kwa taarifa ambazo tumezipata kwa wakisemea vijana wa kisasa sasa hivi kwamba za ndani kabisa ni juu ya ile kile ambacho kinadaiwa hayuko vizuri na kocha ambaye anaihudumu timu hiyo kwa hivi sasa, kumzungumzia Pablo Franco Martin ambaye yeye aliamua kumsimamisha kwa utovu wa nidhamu Clatous Chota Chama, lakini bado inadaiwa kuna mengine ambayo zaidi za chini chini ambazo zimeweza kuzipata ni juu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba Clatous Chota Chama anadai pesa zake za usajili pamoja na ile mshahara wa mwezi ambao uliopita. Mtu wa karibu na Clatous Chota Chama aliweza kuelekeza hayo na kusema ya kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji halali wa Simba, ila isipokuwa kuna sintofahamu ambazo mpaka hivi sasa zipo, na kikao ambao kilichokaliwa Alhamis fulani hivi na vigogo ilikuwa ni juu ya yeye na Bernard Morrison juu ya kile ambacho kimedaiwa ni ikiwezekana wawaache ama waendelee kuwa nao, lakini vigogo wengi ama wengi wamekuwa wakisema ya kwamba Chama ni kipenzi cha wanasimba, kwa hivyo basi kama utamwacha kuna sintofahamu na mtafaruku utakaotokea, na huku ikidaiwa kwamba watani wao wa jadi hapa nawazungumzia da Young Africans Yanga ambao wanaonyesha nia ya dhati ya kumuhitaji kiungo mshambuliaji huyo kutokea kwa watani hao wa jadi, na wao wamekuwa na wasiwasi kubwa kwa maana ya kwamba kujua kiwango cha Clatous Chota Chama vile kilivyokuwa na hali iliyokuwa nzuri kiasi ya kwamba kama wataweza kumwachia basi watani zao watamchukua, kama ilivyodaiwa ya kwamba hivi sasa kuonekana kwamba BM3 amerudi kwao ama wamemrejesha tena Bernard Morrison Uyanga Uyangani. Baada ya hivyo tulijaribu kuwasiliana na mwenye Clatous Chota Chama, hakuokota simu, hakutaka kuzungumzia hilo, ila isipokuwa vigogo wao waliangazia mbali zaidi kuona kuna mechi ya mchezo wa FA mnamo tarehe 28 juu ya kile ambacho kikidaiwa kwamba Clatous Chota Chama pengine anaweza kuwa msaada, lakini Chama huyo huyo hakufurukuta kwenye mechi ya dabi iliyopita iliyopelekea mpaka yeye kuonekana kuwa na utovu wa nidhamu. Je, Simba iweze kumwacha Chama kwa maana ya kwamba Simba kubwa kuliko Chama ama Chama ni mkubwa kuliko Simba? Na kwa wewe swali hilo uta drop comment yako juu ya hicho ambacho kinadaiwa hapo. Je, Simba waachane na Chama ama Chama aachane na Simba ama waendelee kumbakisha ama aendelee kubaki, wasuluhishe matatizo yao? Hivyo basi mimi kama Linyo 169 naomba unifollow Instagram kama Kaka Presenter na ile akaunti mama ya Nyundo TV pamoja na mtayarishaji wangu Ndwambo TZ. Basi na wewe upite na comment yako hapo chini kuweza kutueleza juu ambacho mtazamo wako unaonaje kwenye swala hili ambalo tumeweza kulisemea hapo juu, na utoe maoni na mtazamo tofauti tofauti.